Kufuatia kifo cha bibi wa aliyekuwa rais mstaafu wa Marekani Barack Obama, ambaye anafahamika kama Sarah Obama, kufariki dunia katika hospitali ya Jaramogi Oginga Odinga huko Kisumu nchini Kenya, bibi huyo akiwa na umri wa miaka 99. Sasa baada ya kifo chake hicho, kwenye mitandao ya kijamii kumekuwa na mijadala mbalimbali ambayo imekuwa ikiendelea kuhusiana na kifo hicho. Na mijadala huo mkubwa ambao umekuwa ukiendelea katika mitandao ya kijamii ni baada ya vyombo vya habari vya Tanzania kuandika kwamba bibi wa Barack Obama amefariki dunia, na ndipo kaanza mijadala tofauti tofauti katika mitandao hiyo ya kijamii. Mjadala mkubwa ukiwemo usahihi wa utumiaji wa neno nyanya ama bibi, ambapo kule nchini Kenya wamekuwa wakitumia nyanya wakimaanisha bibi, na neno bibi wao wamekuwa wakilitumia kama mke. Mwanaume akiwa na mwanamke ambaye amemuoa wao humuita bibi, lakini kwa huku Tanzania imekuwa ni tofauti, bibi ni mke wa babu. Sasa hizi ni baadhi tu ya mijadala hiyo ambayo imekuwa ikiendelea katika mitandao ya kijamii na watu wamekuwa wakitoa maoni yao tofauti tofauti. Kuna ambaye aliandika kwamba we know that in Swahili sanifu bibi means grandmother and wife means mke, but again in speech they say mabibi na mabwana. Akaandika kwamba kwani hamjui Kiswahili nyinyi? Na kati bibi katika lugha ya Kiswahili ni mama ya baba yako na mkeo ndo yule mwanamke uliyemuoa. Lakini kuna mwingine akaandika kwamba bibi means grandmother as a simple. Na kuna mwingine akaandika bibi humaanisha nyanya, hajakosea. Akaandika kwamba Wakenya Kiswahili kiliwapita zamani. Na haya ndio ambayo yamekuwa yakiendelea katika mitandao hiyo ya kijamii baada ya kutokea kwa kifo hicho cha bibi yake Barack Obama ama nyanya yake Barack Obama. Lakini baada ya kifo hicho, rais wa Kenya naye pia alipata nafasi ya kuweza kutoa pole zake ama kutoa salamu zake za rambirambi, na alichokiandika aliandika kwamba hili ni pigo kwa taifa letu. Tumepoteza mwanamke shupavu aliyeunganisha familia ya Obama. Hayo aliandika rais wa nchi hiyo Uhuru Kenyatta. Lakini waziri mkuu wa zamani wa Kenya Raila Odinga pamoja na mke wake Ida Odinga wametuma salamu zao za rambirambi na kusema kuwa tumempoteza mwanamke mpambanaji ambaye aliishi mbele ya muda, aliweza kuendesha familia yeye mwenyewe baada ya mumewe kuondoka. Amekuwa mfano bora kwa wanawake majasiri, akiwa na uwezo wa kipekee wa kukabiliana na changamoto, na alikuwa chachu kwa mjukuu wake Barack Obama kukuza elimu kwa watoto wa kike. Na haya ndio ambao amekuwa akiendelea huko mtandaoni kuhusiana na neno hili nyanya pamoja na bibi. Je, wewe unahisi usahihi uko wapi? Mimi ni Chris Kiondo na hii ni Thinkers TV.